A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, leo tutazungumzia mada inayosema sihrul madfun au almakhzun. Sihrul madfun au almakhzun, yani ni uchawi wa kufukia ama uchawi wa kuficha. Ni vipi utajielewa wewe umesibiwa na uchawi wa kufukia ama uchawi wa kuficha? Kwa hiyo kwanza tutaelezea ni nini maana ya uchawi wa kufikia, lakini baada ya hapo tutakuja kueleza dalili za mtu ambaye amesibiwa na uchawi wa kufikia ama uchawi wa kuficha. Kwa hiyo sikiliza vizuri hichi kipindi, kama kitakugusa basi biaunillah subhanahu wa ta'ala tutafute kupitia nambari 0692 79 37 79 au kupitia nambari ya 0656 49 91 43. Nambari hizo ukitupigia insha Allah utatupata na utafika sehemu ambayo tulio moja kwa moja kuja kukufanyia tiba kutokana na matatizo ambayo yamekukuta. Ndugu yangu ambaye unaniangalia, uchawi wa kufukia maana yake huwa akhtaru min anwa'u sihri. Hii ni katika chawi ambayo ni ya hatari sana miongoni mwa chawi ambazo zinafanyika, kwa sababu kuna chawi nyingi tushazungumza hapo nyuma. Sasa hii ni chawi ambayo ni ya hatari sana. Kwa nini? La budda an yakuna sahira qawiyan jidda, hakuna budi kwamba huyu anayefanya huu uchawi basi awe mchawi ambaye ni mwenye nguvu kubwa sana. Maanake ni mchawi ambaye ana majini ambao ni wakubwa, ana majini ambao wana nguvu kubwa, eh? Lakini hapo moja kwa moja akishakuwa katika hali hiyo huyu mchawi, wa an ya'mura, na aamrishe, man yurida amala sihra, man yurida amala sihra, kwa yule ambaye anataka kumfanyia ile kazi ya uchawi, bi an yahdhura shay'an, amhudhurishie kitu ama amletee kitu, kitu ambacho kinachotokana na yule anayetaka kufanyiwa uchawi. Na kitu hichi anakwambia mara nyingi kiwe ni kitu ambacho kimeipata, yani kimepata jasho lake, yani kimetokana na jasho lake. Mathalan tuseme kitu hicho, anasema qit'atun min malabisihi, yani nguo ambayo inatokana, yani kipande cha nguo ambacho kinatokana na huyu mtu ambaye anataka kufanyiwa huu uchawi, au apeleke nywele zake, au apeleke kitambaa cha kujifutia majasho, anamwambia mpelekee vitu kama hivyo. Ni sawa sana kusema athar katika chawi zilizopita tulizungumza. Na akishampelekea kitu kama hicho, thumma yuwakkilu malakul jani, kisha huyu mchawi anampeleka malakul jani, maanake mfalme wa majini. Tukasema kwamba awe na nguvu kubwa sana, maanake anampeleka jini ambaye ni mkubwa sana. Ayuhaddida nawu jismi shakhsi almuradu, ende akamfanyie uhadidi, maanake akauangalie mwili wa yule mtu ambaye anataka kufanyiwa ule uchawi. Maanake yule anayetaka kurogwa, basi aende akaangaliwa mwili wake na huyu jini. Wakati gani? Wakati wa usiku. Anamtuma huyu jini, anakwenda kuuangalia mwili. Mwili huu lengo la kuangalia auangalie inkana raihatan au yabisatan au burudan, kwamba huu mwili uko katika hali ya umoto au uko katika hali ya ukavu au uko katika hali ya baridi. Kwa hiyo anakwenda kuuhadidi mwili. Akisha uhadidi mwili, huyu jini moja kwa moja anatoka anarudi kwa yule mchawi aliyemtuma, anakwenda kumwambia, bwana, huu mwili huyu mwili wake uko katika hali ya umoto. Kwa hiyo hapo mchawi anajua nini anachokifanya. Lakini pia anakwenda kumwambia, huu mwili bwana uko katika hali ya baridi. Kwa hiyo huyu mchawi anajua nini anachokifanya. Lakini akimwambia kwamba hali ya mwili wa huyu mtu unakwenda kuhadidi uko katika hali ya ukavu, na huyu mchawi ndo hapo anasimama na kufanya uchawi wake kama alivyokusudia. Naam, thumma yaqumu bikitabati, kisha anakaa na kuandika jina, bikitabati, yani anaandika ismu shakhsi, jina la yule mtu anayetaka kufanyiwa ule uchawi, wasma ummihi au wasma ummiha, na jina la yule ambaye, na jina la mama yake ambaye anataka kumfanyia ule uchawi.
Wa ghaliban yaktubuhu, na mara nyingi anachokiandika pale hurufin mufarriqa, anatumia harfu ambazo zilizofarikiana. Anaandika mathalan wau, alifun wa jim. Haandiki lile jina tuseme akawa ameliunga, la, lile jina kiliandika anaweka harufu mbalimbali. Kwa nini? Wanakuwa na utaalamu wao wanaojua hawa ambao wanafanya mambo kama haya. Tayib, lakini hapo baada ya kumaliza kufanya hicho kitu, wayadfanuhu fi ayi makani al-ardi dufnan jidda, na anakwenda fukia katika sehemu yoyote ya ardhi, anafukia mfukio ulio mkubwa sana, yani mfukio ambao anaufahamu yeye, anafukia vizuri kwa maana. Wa hadha yakunu fil maqabiri, na haya mambo haya mara nyingi yanakuwa kwenye makaburi, manake watu wanakwenda kufukiliwa vitu makaburini, ama wanakwenda kufukiliwa ule uchawi makaburini, au fil binai, au katika majumba, au fil abari almahjur, au katika visima vilivyohamwa. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa kutupiwa uchawi katika kisima, kama tulivyoona katika ahwali mbalimbali zinavyoelezea ndani ya hadithi kwamba alikwenda akatupiwa uchawi, ukatupwa uchawi katika kisima. Kwa hiyo au tahta al-ashjar, au unakwenda kufukiwa katika tahta al-ahjar, katika chini ya mawe makubwa, unafukiwa katika jiwe kubwa, unainuliwa jiwe unafukiwa chini, au al-ashjari, au katika miti mikubwa. Na ndio hapo nakutia kwamba itakapofanyika chawi kama hii na mtu akafukiliwa vitu, imma kwenye nyumba, imma kwenye makaburi, imma kwenye visima, imma kwenye chini ya mti, imma chini ya mawe, hapo moja kwa moja huyu mtu akishafanyiwa mambo kama haya, kuna dalili ambazo zinaweza zikamtokezea. Dalili hizi zikamtokezea moja kwa moja, imma mbili au tatu au nne au kuendelea, basi mtu huyu moja kwa moja tunasema amesibiwa na uchawi wa kufukiwa. Dalili katika ambazo zitamtokezea mojawapo, anasema dalili ya kwanza, alamun shadidin fi rasi ala hayati wakhzin, mtu huyu anapata maumivu makali katika kichwa chake, manake anakuwa anaumwa na kichwa, tena hicho kichwa kinamuuma katika hali ya wakhzi, kama anahisi kama anachomwa mwiba katikati ya utosi. Wayakunu hadha alamun kathirin billaili, na mambo haya mara nyingi yanakuwa yanamtokezea wakati wa usiku, yani amelala basi anajikuta ameamka tu kichwa kinamuuma, au anataka kulala sasa ndo hapo kichwa kinamletea maumivu. Hii ni dalili ya kwanza. Ukijikuta una hali kama hii, kifika usiku unaanza kupata maumivu ya kichwa, basi jitambue wewe umefanyiwa uchawi wa kufukiwa. Lakini dalili ya pili, ru'yatul maqabiri, kuota makaburi, wal amwatu, pamoja na kuota maiti, bikathra, anaota kwa wingi, maanake ile hali ya kuota maiti na makaburi inakuja kwa wingi. Na anasema wa idha kana sihri, itakapokuwa hiyo sihiri aliyofanyiwa madfuna fil maqabiri, kwamba hiyo sihiri imekwenda ikafukiwa katika makaburi. Sihiri ikiwa imefukiwa kwenye makaburi, huyu mtu huyu basi ndoto zake itakuwa ni kuota makaburi na maiti moja kwa moja. Lakini dalili nyingine, sududu an ashya yuhibbuha almarid, kupuuzia vitu ambavyo anavipenda huyu aliyefanyiwa huu uchawi. Inawezekana alikuwa na mke wake anampenda, ama na mume wake anampenda, ama na watoto wake anawapenda, au ana kazi yake anaipenda, basi unamkuta mtu huyu vitu hivyo moja kwa moja anavipuuzia. Au mtu anakuwa yeye ana kitu chake maalumu, ikifika muda fulani anakuwa anakifanya, ni kitu ambacho kinamletea manufaa, basi kitu hicho unakuta anakipuuzia, anakiacha moja kwa moja. Ukikuta hali kama hiyo, basi ujue wewe umesibiwa na uchawi huu wa kufikia ama uchawi wa kuficha. Dalili nyingine, adamu tarkiz fi ayi amalin min al-a'mali, kutokutulia katika kazi fulani ama katika kazi yoyote miongoni mwa kazi. Labda mtu kaajiriwa, basi anakaa baada ya wiki kazi hiyo anaiacha yeye mwenyewe, au anaambiwa wewe bwana tulia, wewe hufai katika kazi hii. Au tuseme ni kazi yake yeye mwenyewe anaifanya, basi anaifanya baada ya mwezi, miezi miwili mitatu, anaacha. Kuna wengine wanakwenda kupeleka sababu wa mimi kazi basi. Ukijikuta una hali kama hiyo, unafanya kazi siku mbili tatu unaacha, basi ujue wewe umefanyiwa uchawi ambao ni uchawi wa kufikia, na moja kwa moja watakiwa ututafute kupitia nambari 0692 79 37 79. Hata kama uko nje ya Tanzania, sisi tunapatikana Dar es Salaam, lakini hata kama uko nje ya Tanzania tutafute kupitia nambari hizo, na kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutakuja kukufanyia visomo vya ruqya Lakini pia kukupatia madawa mbalimbali ili kuliondosha tatizo hilo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kama uko nje ya Tanzania, pia kuna taratibu mbalimbali ambazo tunazitumia na wewe kuweza kukutibia huko huko ulipo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala kupitia visomo na dawa mbalimbali pamoja na dua mbalimbali, kwa sababu visomo tunaweza tukavifanya huku na wewe ukaweka nia yako huko uliko, Allah tabaraka wa taala akakufanyia sahali kutokana na jambo lako ulilokuwa nalo. Tayib. Lakini pia dalili nyingine, yara fi manamihi kaannahu yasqutu min makanin ali, anaweza akaona huyu mtu katika usingizi wake kama kwamba anaanguka katika sehemu ya juu anakuja chini. Ukiwa unaota kwamba wewe unaanguka katika ghorofa refu unakuja chini, ama unaanguka katika poromoko refu unakuja chini, ama unaanguka katika shimo refu unakuja chini, ama unaanguka katika mti mrefu unakuja chini, jua kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa kufikia ama uchawi wa kuficha. Na moja kwa moja tutafute tulipo ili tuweze kukusaidia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Dalili nyingine, adamu fitrati daura linnisa, kukosa kwa siku zao kina mama, maana yake zile ayami alhaidh, mtu anakuwa anakosa miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, mwaka mmoja na nusu, miaka 3, miaka 5, anakuwa kupata siku zake mtihani. Ukijikuta dada yangu katika hali kama hii, basi pia kama umeshaenda kufanya tiba hospitali, umeshaenda kutafuta tiba hospitali, ushafanyiwa vipimo, ushaangaliwa katika ahwali mbalimbali, ushapewa dawa, ushatumia, lakini unakuta bado tatizo unalo, basi inshallah tunaweza tukasema kwamba hilo tatizo linatokana na uchawi wa kufukiwa, na moja kwa moja ututafute ili tuweze kukupa msaada kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna wengine ambao wao siku zao zile inakuwa hawazioni kabisa, yaani siku unaona hazioni kabisa, au mtu anakuwa anasema yani hazioni, yani huyo wa mwanzo hazioni, yani yule ambaye siku zake manake zinatoka, yani hazikati, nakusudia kwamba hazikati siku zake, huyu hata ikawa labda ameshatumia dawa unakuta bado, basi tunasema inawezekana ikawa pia na yeye amefikiriwa jambo na moja kwa moja ndo linalomsibu hilo, moja kwa moja akapata ahwali kama hizo. Nadhani dalili ni hizi ambazo mmezileta, lakini pia kwa uchawi wa madfun, uchawi wa kufikia ama wa kuficha, habari yake ni kama hii. Kwa hiyo wewe ambaye limekugusa au imekugusa mada hii au kuna ndugu yako imemgusa, basi insha Allah jitahidi kututafuta sisi na tuweze kukusaidia. La kama kuna shekhe katika sehemu unayoishi, naenda kamuelezea habari zako aweze kukusaidia. Ila kulipata kulijua tatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha lam yamzil da illa anzala lahu shifa, Allah hakuteremsha ugonjwa isipokuwa ameteremsha tiba yake. Ghairi da'in, gonjwa ambalo halina dawa. Alharam, alharam ma huwa alharam? Alharam huwa almautu, manake haram ni mauti, mauti hayana dawa. Sasa ukishakuwa na gonjwa ama ukishakuwa na tatizo, kwanza umpate anayelifahamu hilo tatizo. Mathalan tuseme kama mimi nimeelezea haya, kwa hiyo najua jinsi gani ya kuyatibia haya. Sasa kama vile tulivyoyaelezea jinsi gani tutaweza kuyatibia, sasa umpate mtu ambaye anaweza kulishughulikia hilo tatizo na kulitibia kupitia katika njia za halali ama katika njia za kisheria, sio katika njia za ushirikina. Kwa sababu leo mtu unamkuta akafanyiwa mambo na washirikina, lakini baadaye anarudi tena kule kule kwenda kufanyiwa tena eti tiba. Huwezi ukafanyiwa mambo kule kule alafu kwenda ukafanyiwa tena tiba kule kule, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu aliyetengeneza hayo mambo moja kwa moja ndio ambaye anafanya mabaya. Kwa hiyo lazima umtafute ambaye anaweza kuyatatua hayo mambo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Nikwambie kwamba kama umefikwa na mtihani, basi inshallah tutafute kupitia nambari ambazo umezitaja, lakini pia namba hizo zipo hapo chini ambapo tutaziweka insha Allah na uweze kututafuta. Lakini pia jitahidi kuweka katika ahwali ya kubonyeza hiyo kengele, alama ya kengele ili kuweza kupata mada zetu. Lakini pia mwambie na ndugu yako aweze kuangalia mada zetu hizi. Huenda wewe kawa huna shida, lakini ikawa ndugu yako ana shida inamtatiza miaka nenda miaka rudi, muda mrefu, lakini hajapata ufumbuzi. Kwa hiyo mpe, mwambie katika ahwali ya kumzindua, mwambie kwamba hichi kipindi kinachotoka moja kwa moja ukisikiliza na huenda wewe kikakusaidia ama ukapata msaada kupitia kwa kipindi hiki kwa watu hawa ambao wanaelezea mambo kama haya, moja kwa moja kuwafata. Insha Allah mimi niseme mpaka hapa, wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.